Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa uaminifu na upendo wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana wewe umeifanya kwa ajili yetu. Tunakuja mbele ya madhabahu yako e Mungu, tunaomba ukaseme nasi asubuhi ya leo katika kipindi hiki, katika jina lako Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza katika kipindi hiki cha asubuhi, katika matafakari haya ya sala ya asubuhi, tunaendelea katika wazo kuu lisemalo kuushinda ulimwengu, na tukaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukaushinda ulimwengu kwa kumtumaini Mungu. Na tukasoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza, ambao kwanza Bwana wetu Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake na kuambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Lakini mwishoni anazungumza ya kwamba basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Na anaelezea kuhusu habari ya njia ambayo tumeiona na tukazungumza kuhusu habari ya njia, tukasema ya kwamba ni sehemu ambayo mtu anaipita kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine. Na njia hii inaweza ikawa ni salama ama inaweza ikawa sio salama. Kwa macho ya mwanadamu inaweza ikaonekana ni salama. Na tukaona katika kitabu kile cha Mithali sura ile 26 ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa ni njema, ni nzuri sana machoni kwa mtu, lakini Biblia inatuambia mwisho wake si salama, mwisho wake inakwenda katika hali ya upotevu. Na tukaona katika Mithali, katika Zaburi ya 32 mstari ule wa kwanza akazungumza kuhusu habari na mimi nitakuonyesha njia utakayoiendea, njia utakayoiendea. Na maana nyingine ya kwamba Mungu atakufundisha na kukuelekeza njia ambayo ni salama katikati ya maisha yako. Njia ziko nyingi sana ndugu yangu ambayo unaweza ukaona nisikiliza, lakini njia iliyokuwa sahihi ni kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Katika theolojia tunajifunza kuhusu habari ya njia, kuhusu habari ya Adamu na Eva ambao wao walikuwa wamekaa katika bustani ya Edeni kwa muda mrefu na wakaingia katika dhambi. Walivyoingia katika dhambi, maandiko yanatuambia, Biblia inatuambia wakafukuzwa katika ile bustani ya Edeni. Na walipofukuzwa, maandiko yanatuambia Mungu akashusha malaika kwa ajili ya kuilinda ile bustani ili Adamu na Eva wasiweze kuingia katika ile bustani. Lakini jambo kubwa ambalo tunajifunza hapa, katika ile bustani kilichozuiwa ni njia ya wao kuingia. Na tunaona kumbe njia zetu zinaweza zikawa zina vifungo vingi katika kupelekea katika mafanikio yetu kwa sababu ya mambo mbalimbali. Inawezekana ni kwa sababu ya dhambi, inaweza kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanaweza kainuka katika maisha yetu. Lakini tunaona pia kwa mtu ambaye anaitwa Tomaso, ambaye yeye Tomaso alimuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, tuonyeshe basi njia, tuonyeshe njia, maana hatuijui. Wakati wanafukuzwa katika bustani ya Edeni, ilifungwa ile njia ya wao kuingia katika hali ya kwenda katika hali ya utakatifu. Na Yesu Kristo anawaeleza na kuambia ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Na njia hiyo Yesu Kristo alikuwa anajua kabisa ya kwamba wanafunzi wake wamefungwa macho ya kuweza kuona ni wapi wanaweza wakapita, ni wapi ambapo wanaweza wakafikia katika kusudi lao ambalo wanaweza wakawa wanalifikia. Unaweza ukawa unatamani kufika katika kusudi fulani, kama maandiko yalivyotuambia ya kwamba iko njia ambayo inaweza ikaonekana kwako ni njema ya kufikia matarajio fulani. Kuna watu ambao sasa hivi wanaweza wakawa wanakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata njia ya mafanikio yao. Ziko nyingi lakini maandiko yanatuambia pia, lakini mwisho wake si salama. Zinaweza zikawa zinatufunulia njia ya kufikia makusudi, lakini mwisho wake zikawa hazina usalama katikati ya maisha yetu. Lakini jambo kubwa ambalo Tomaso anamuuliza Bwana, tuonyeshe basi njia, maana njia ziko nyingi, tunazisikia nyingi za mafanikio na za kuweza kutufikisha sisi katika lile kusudi. Tuonyeshe basi njia. Na tunaona njia hiyo Yesu Kristo bado anawasisitiza na kuambia, mimi ndimi njia ya kweli kufikia kusudi ambalo wewe unaweza ukawa unalifikia kulitamani. Lakini anazungumza anasema, mimi ndimi njia ya kweli. Tunapozungumza kweli, kinyume cha kweli ni uongo. Uongo nyingi zinaweza zikawa zinatamkwa katika maisha ya mwanadamu. Watu wengi ni waongo. Taasisi nyingi ni za uongo. Watu wengi wameinuka kwa ajili ya kupotosha ukweli wa neno la Mungu. Hao ni waongo. Na ndio maana anasema mimi ndimi njia ya kweli. Yeye kwenye ukweli kwake ni kwa Kristo peke yake. Na kweli, uongo zimejaa nyingi. Na kweli ambayo Yesu Kristo anajitambulisha na kusema yeye ndiye kweli. Na tukizungumza kweli ina maana nyingi na kubwa sana. Na Yesu Kristo alijua kabisa ya kwamba hawa watu ili kufikia katika kusudi lao lazima wafikie katika kusudi la kunijua mimi ni nani. Na Yesu Kristo anatueleza katika Zaburi ya 32, anasema mimi nitakuonyesha njia iliyokuwa ni sahihi, njia ya kufika katika kusudi ambalo wewe unatamani kulifikia. Lakini jambo lingine ambalo Yesu Kristo mwanzo kabisa wakati anazungumza kuhusu habari ya katika Injili, kuhusu habari anapozungumza na wanafunzi wake kuhusu habari ya mifadhaiko, anaeleza nao, anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Baada ya pale anazungumza anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ni kama anawageukia na kuambia msifadhaike, msikate tamaa, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Neno fadhaiko lilimpata mtu mmoja ambaye anaitwa Yeremia. Yeremia ambaye yuko katika kifungo, ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa ya kuhubiri na kueneza Injili, na watu wengine alikuwa ni nabii, na wengine wakaanza kuinuka na kusema ya kwamba wewe ni nabii wa uongo, huwezi kutuambia kuhusu habari ya maandiko matakatifu, huwezi kutuambia kuhusu habari ya ulimwengu tena, kuhusu habari ya kutabiri tena, wewe ni mwongo. Alifikia na kupitia maisha ya namna hiyo. Na anapopitia hayo, Yeremia anamuuliza Mungu, kwa nini naingia katika gereza hili? Maana kuna kipindi alitakiwa atabiri kuhusu habari ya mambo fulani, na alivyotabiri mfalme fulani akakasirika, kwa nini unatabiri kuhusu habari ya haya, ya kwamba mimi nitaingia katika vita, mimi nitapigwa na kuangamizwa. Akamchukua Yeremia akamtupa katika gereza. Na alipomtupa katika gereza, katika hali ile ya utulivu, kwa sababu katika mifadhaiko kuna mambo mengi. Sasa tutaeleza kuhusu habari ya nini maana ya mifadhaiko siku ile ya kesho. Lakini hapa anazungumza anasema, Yeremia alipotupwa katika gereza, neno kubwa ambalo lilikuwa linamsaidia kuishi katika maisha yake ni utulivu, kumsubiria Mungu. Mara ngapi umekuwa mtulivu kwa ajili ya Kristo? Mara ngapi umekuwa mtulivu kwa ajili ya kumsubiri Mungu katika maisha yako? Yeremia alimsubiri Mungu, na Mungu ghafla akasema naye kwa lugha nyepesi ya kwamba anasema kuhusu habari ya namna nyepesi ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Yeremia katika Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Baada ya utulivu mkubwa, Mungu anazungumza na Yeremia. Mifadhaiko yako unaipeleka wapi? Baada ya mifadhaiko ya kuingizwa katika gereza, ya kufungwa katika gereza, yeye mifadhaiko ile anasema si kitu, napaswa kutulia uweponi mwa Mungu. Na Mungu anazungumza naye na kusema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu yupo kwa ajili yako leo hii. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana mwisho wako unauona kama ni mwanzo, ni mwisho mbaya katika maisha yako, lakini kumbe ni mwisho wenye mafanikio kwako, kumbe ni mwisho wenye baraka kwako katika maisha yako. Na hili haliwezi kutokea pengine kokote, bali kwa kumwamini Mungu na kuweka utulivu katika maisha yako. Inawezekana unaendesha na umeshakata tamaa, mifadhaiko imekuwa ni mingi katika maisha yako. Yesu Kristo kabla ya yote anazungumza na wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kristo alibariki neno lake kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako na mjori wako asubuhi ya leo, ambaye Bwana anapata muda na wakati huu na fursa hii ya kusikiliza maandiko yako matakatifu.
Ni wema wako tu ambao Bwana unatosha katikati yake. Inawezekana amekata tamaa, inawezekana amerudishwa nyuma, inawezekana mifadhaiko imeshaingia ndani yake, anashindwa wapi kwa kukimbilia. Mungu, tunakuomba ukamwangalie mtumishi wako huyu, mtetee na ukambariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo alibariki neno lake kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.